Zawadi. Ya pili, mimi nataka kumwambia ya kwamba sisi kama wajumbe wa ODM tuliitwa kule Busia na mzee Prime Cabinet Secretary, ni Prime Minister Raila Amolo Odinga, akatuuliza tuunganishe Kenya, na sisi tukasema ndio. Tufanye kazi pamoja kama Wakenya, tuendeshe Kenya mbele, na sisi tukasema ndio. Mambo ile amefanya leo ni mambo aliuliza sisi na tukakubali, na tukasema kila Kenya, Kenya hii kila mahali kila mtu analipa ushuru. Tunataka pia sisi tupate maendeleo. Ama nyinyi hamlipi ushuru? Ushuru. Tuungane Kenya yote, maendeleo ikuje kila mahali. Tunataka tuhakikishe ya kwamba ile imesemwa hapa na rais, hizo barabara ziwekwe lami. Tunataka KMTC kuje Malava. Tunaelewana? Tunataka kuona sub county ikijengwa Malava, na hapo mbele unajua mkipata sub county mbili inaonyesha IEBC wakikuja kupita tuwe na constituency mbili, ndio tupate maendeleo zaidi na tupate pesa mingi ya maendeleo. Hole halala. Sisi tunatimiza tu ahadi ya mheshimiwa wenu, na sisi hatutamuacha. Tutatembea na nyinyi kila wakati. Kama mna kanisa tutakimbia, tunafanya constituency zetu, tena nyinyi tunamshikilia. Hatutaki kuwa marafiki wa watu wa Malava saa ile mheshimiwa ako hai peke yake. Saa hii ni saa ile ya yuko, mpaka tushikane kabisa. Tunakubaliana na nyinyi? Basi mimi nitabaki na nyinyi. Si hao wamechunga wanafunzi? Basi hii nichukue nafasi hii, shauri ya muda, kiongozi wetu Musalia Mudavadi ana mahali anakimbia na najua mnataka kumsikiza. Nimkaribishe aje anene na nyinyi. Asanteni na Mungu amlinde.
To.
Ngoja, ngoja kwa Mwigulu. Angalia TV. Wabunge ambao wamenena hapa, Mheshimiwa Shinali, Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa sana, kwa sababu najua mlikuwa mnatarajia nifike karibu saa 8, saa 9, lakini nitamweleza ni kwa nini nilichelewa. Lakini kwanza, yuko Tanga kabisa, nimetumwa hapa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, vile alitoa ahadi akiwa kwa mazishi ya ndugu yetu Malulu Injendi, akasema kutakuwa na bus hapa. Aliniambia leo asubuhi tukishamaliza mkutano wa PG tukiwa na wajumbe, akasema wewe, nataka nikutume Malava, atamaliza mambo ya Nairobi, lakini nakutuma uende uhakikishe kwamba bus imefika na iko katika mikono ya mkuu wa shule na wanafunzi na watu wa Malava. Muyanzi, muyanzi, mubenaye akori burehi. Asante sana, chapa makofi ndio tusikie kabisa. Kwa hivyo nikienda nitamwambia kwamba leo nimetimiza ahadi yako kwa niaba yako. Alikuwa anapanga kuja hata Jumapili kwa kanisa, lakini kazi ikafanya nini? Ikamlemea. Ndio sasa tuko hapa na wenzetu. Kwa hivyo kwa heshima ya Malulu Injendi ametimiza, kwa mapenzi yake na watu wa Malava ametimiza, kwa mapenzi yake na watu wa eneo ya magharibi ametimiza. Sisi sasa tuende mbele. Jambo langu la pili, leo ilikuwa siku kubwa kule Nairobi kwa sababu chama cha UDA na serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inaweka mkataba na ODM. Sasa wafanye kazi pamoja. Mimi nataka niambie watu kwamba kwa hii mpango ya kuunganisha UDA, kuunganisha Kenya Kwanza na ODM, mimi niko ndani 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 kabisa. Tunaelewana kabisa, kwa sababu juhudi tunataka tutembee pamoja, tunataka tulete maendeleo katika kila pembe ya taifa, na kuna mambo ambayo rais hawezi fanya peke yake, na kuna mambo upinzani haiwezi fanya peke yake, lakini tukiungana kama Wakenya tutaenda mbele kwa hatua na kasi hata zaidi, na ndio kwa sababu tumefanya hivyo. Na mimi nataka niambie nyinyi hadithi kidogo, kwa sababu hii siasa saa zingine wanasema usitusi mwenzako, eh? Usimwage damu ya mwenzako kwa sababu haujui ya kesho. Sasa ukiangalia historia ya Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Mudavadi, si tulikuwa ODM wakati mmoja sisi wote, tukatembea kando, tukatembea kando, shule pamoja, tunataka turekebishe uchumi pamoja, tunataka tuhakikishe usalama huko tukiwa pamoja, tunataka ukulima wetu unawiri tukiwa pamoja, na mambo mengi, mambo ya afya na kadhalika. Kwa hivyo niko hapa kuambia kwamba msifikiri ni waadui. Hata mimi nimefurahi. Kwa upande mmoja tulikuwa kwa chama kimoja Nationali, tulikuwa na Wangwe, tulikuwa na Ikana, wakati huo tulikuwa naitwa UDF. Tukafanya campaign tukawa pamoja. Sasa tumefika tena, tuko wapi? Na mimi nataka niambie mwenye Varusha, mbole muluya murahula gambora anahombore Ruswahili mbore luya. Haya, unajua wakati nilipiga ile kitu inaitwa earthquake huko Bomas, watu walikuwa nafikiri sijui Musalia leo hesabu yake amepiga hesabu ya aina gani? Yani ameungana na Ruto, itawezekana namna gani? Watu wakapiga cheche, wakapika porojo, wakawa na propaganda, wengine wakakula migombero ndio watongoze watu kabisa. Lakini mimi nilisimama nikasema, nimepima vile Kenya inaenda na Mheshimiwa Ruto atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Yametendeka, hayakutendeka.
Si yalitendeka? Na nikawaambia kwamba haya maneno tutaenda huku, lakini tena mtaona tukifanya nini? Nilitabiri ukweli ama nilitabiri uongo? Sigawegirigari simetendeka.
I am not alone in government here. Serikali ya Dr. William Samoei Ruto imetujali sana Wakuria. Hata hapa nina hakika kuna madirector, sijui kuna director wale ambao rais ameteua hapa. Niko na director Christine Nchama ambaye ni director Communication Authority. Nimeona mwingine kule Laura kutoka Sony Sugar, na nina hakika ni wengi. Your Excellency, our First Lady, katika hiyo ambao rais ameteua, I can assure you, Your Excellency, we are more than 17 from this community. And from Migori County alone, we are quite a number, more than even 40 of us. So His Excellency the President has done quite a lot. Before I say one or two, Your Excellency, the First Lady, allow me ask Bwana Mweke to come and say one or two. Then we'll proceed from there.
Asante sana PS Motari, Your Excellency Mama wa Taifa Rachel Ruto, Mama Agnes Ochilo, my friend Mheshimiwa Mathias kutoka hii eneo ya ubunge, PS, viongozi wote hamjambo. Hamjambo tena. Wanafunzi hamjambo. Mimi naitwa Jonathan Mweke, ni katibu mkuu wa mifugo in the Ministry of Agriculture and Livestock Production. Your Excellency, mimi nimekuja hapa nikiwa na furaha sana juu ya hii mradi umeleta ya Kitchen Garden. Hiyo itahakikisha hawa wanafunzi wakuwe na afya mzuri, good nutrition. Pia itahakikisha kwamba wajue hii maneno ya kilimo, ya ukulima. They will learn also how to garden and how to farm. Your Excellency, pia hii mradi itakuwa mzuri zaidi kwa sababu hii shule sasa nimeona headmaster yuko pale, sasa hatatumia pesa mingi zaidi ya kununua chakula ndio hawa watoto wakule. Kwa hivyo, Your Excellency, we just want to thank you for the good work you're doing for this country and its citizens. Tunajua sana sana unafanya kazi ya kina mama na ya watoto na vitu zingine mingi, na sisi tunakushukuru sana. I just want to conclude by saying that a small garden today can feed a community tomorrow. Kwa hivyo tukirudi nyumbani tuhakikishe pia sisi tumekuwa na kitchen garden zetu, kwa sababu itahakikisha tukue na food security. Kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Asanteni sana Bwana Mweke. Your Excellency, allow me to say this, what at least the government is doing in this area. Your Excellency, the State Department for Social Protection, as you all know, takes care of the young ones, takes care of the vulnerable people of this nation. Na pia Migori haijaachwa kando. Watu wa Migori, niwaambie ya kwamba we run numerous programs that support the most vulnerable members of our society, including children, persons living with disability, and older persons. In Migori County alone, Your Excellency, we disburse Kenya shillings 325 million to more than 13,000 orphans and vulnerable children through the Inua Jamii program. Vile mnajua hata wazee pia wa sehemu hii yote wa Migori, Your Excellency, huwa tunawapatia hizo pesa ambao ni zile His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, has at his heart. Na huwa kila mara ananiuliza, umelipa watu wangu? Na nina hakika hapa Wakuria pia kosetimu kunyore sentera president akuhana hibo mure. Kuhona mure. Kuginyora mure. Na ho bagaka kunyora bani. In addition, Over 400 needy students in Migori County benefit from the Presidential Secondary School Bursary, which ensures the vulnerable students have access to education. This year alone, Your Excellency, 5 million Kenya shillings. 5 million Kenya shillings has been disbursed into this county. So, Your Excellency, vile nimeambiwa kwamba kuna watoto pia ambayo ni yatima hapa, tutahakikisha ya kwamba sisi kama idara ile ambayo inahusika na wale watoto ambayo ni walemavu, tutafika hapa, nitatuma maofisa wangu ili wakuje kuangalia ni nini inaendelea huku. Kama hawana darasa, tutahakikisha kwamba hilo darasa limejengwa. Kwa hivyo tuko sawa na tuko imara. Yangu ni kushukuru wewe, Your Excellency, kwa kufika hapa, na tuendelee kusaidia na kufanya kazi pamoja na serikali. Asanteni sana. Mheshimiwa, you may continue.
Makofi kwa PS Motari. Unajua PS wale wenye unaambia kuwa wanapata pesa wanasema a a, hapana. Wale wanapatanga basari. Najua wazee wengi hawako hapa. Hii pesa wazee wanapata hapa Kuria kabisa. Na tunakushukuru, wamebaki tu wachache kidogo sana hapa Kuria, na kwa sababu uko kwa hiyo idara tunajua utapendelea. Mimi sasa nataka niwaambie kuwa asubuhi mapema leo nilipigia gavana tukaongea naye. Nikamuuliza gavana, nafikiri utakuja tukaribishe mama wa taifa hapa. Akaniambia ako safari, na mnajua ni rafiki yetu, na ni mimi niliwaambia sisi wa Kuria tunafanya kazi na gavana pamoja, ndio unaona executive yake iko hapa. Na sasa akaniambia kwa sababu ako safari atatuma mama wa kaunti hapa aje awape salamu zake. Nataka nichukue nafasi hii ya kipekee nimkaribishe mama kaunti, Mama Agnes Ochilo Ayacko. Karibu mama, unapendeza kabisa. Karibu, karibu.
Asante sana. Your Excellency Mama Rachel Ruto, mama wetu wa Kenya, all protocols observed, na wananchi kwa jumla, hamjambo? Hamjambo. Niliandikiwa hapa speech ndefu, lakini sitaisoma kwa sababu ya wakati. Lakini kuna wamama hapa viongozi kutoka huku Migori, kuna vitu walikuwa wanataka zifikie mama wetu wa country. Ningewaomba wawili wakuje wapeane hii memorandum kwa mama, wahakikishe imefika. Labda mmoja wa MCA mmoja na NAT mmoja mkuje mpeane hii. Kwanza kabisa nimeleta salamu kutoka kwa gavana wetu Ochilo Ayacko. Angekuwa na sisi siku ya leo, lakini mnajua kwa sasa tuko kwa broad based government na kila department iko Nairobi, wamefungiwa milango zao, wanajua Migori, wanataka kujua Migori wanataka nini, na tunashukuru sana Rais wa Kenya kwa kutusaidia kupata hizo chances. Na hivi karibuni, jana ameniambia, juzi ametembea kwa departments karibu tatu na kuna kikapu yake karibu ijae. Alikuwa naona wengine leo, na leo pia alikuwa naona His Excellency. Kwa hivyo najua akirudi atawaeleza zaidi. Mimi nataka kumshukuru mama sana. Hii kazi mama ameleta hapa ni ya muhimu kabisa. Juzi nimekuwa kwa meeting na walikuwa naangalia mambo ya njaa kwa ulimwengu mzima. Wale, oh, mmekuja. Thank you. Juzi nilikuwa kwa kongamano, walikuwa naangalia mambo ya njaa ulimwengu mzima. Walifanya utafiti kwa countries 125, na kwa hizo zote Kenya ikawa namba 100. Jameni, ukiwa namba 100 juu ya watu 125, hiyo umefanya vyema, hiyo umefanya vizuri. Na wamama, nataka mjue hivi, njaa si ati ile mtoto analia unasikia anasema nasikia njaa. Ukimwona mtoto wako ukimlinganisha kwa height ama urefu wake, uone ni kana kwamba yeye ako mfupi kushinda wengine, Hiyo ni mambo ya lishe. Ukiona mtoto wako anakuwa mgonjwa kila wakati kushinda wengine, ujue ni chakula hapati kwa sawa. Ukiona mtoto wako ni mkonde kushinda wengine, si lazima lie aseme anasikia njaa, utajua hiyo ni mambo ya chakula. Ukiona mtoto wako anaonekana ako na kwashiorkor, si mnajua kwashiorkor vile watoto wako na kwashiorkor wanakaa? Kwa hivyo hii mambo mama anafanya hapa itatusaidia angalau tusonge kutoka kwa namba 100 tufikie hata kama ni 70, si ndio? Si 70 ni afadhali. Na mimi nimefurahi hapa leo. Hakuna siku nimewahi enda shamba na nikapanda mboga 200 kwa dakika 3. Au huku ama huku huwa mnapanda hivyo? Nataka nione kwa mkono wa mama wangapi watajaribu kufanya shamba kama hiyo kwao nyumbani. Tutajaribu. Mkiona vile imeweka ni kazi ngumu. Kwa hivyo tujaribu tufanye hizo, tuweke mboga ndio watoto wetu wapate afya njema ya kuwasaidia kwa siku zao za usoni. County government ya Migori inajaribu pia sana sana kwa mambo ya ECD. Mwaka uliopita county government ikiongozwa na His Excellency Dr. Ochillo Ayacko walijenga 140 ECD classes na bado wako na mipango ya kuongeza zingine, kwa sababu hawa watoto wasipopewa foundation mzuri tutakuwa na problem siku za usoni zikifika, kwa sababu mtoto asiposoma atakuwa na kitu ya kufanya kweli? Atakuwa nayo. Kwa hivyo gavana wetu ni mtu ambaye anapenda masomo, na ninajua hizi vitu mmesema zote atazishughulikia. Hizo vitu nimesikia watoto wakisema kuna zingine ni za county government, si ndio? Kama hiyo bridge ndogo, hata nimemwita Msenda wakati tulikuwa tumeketi naye nikamuuliza, kweli Msenda, tuende kwa president tuombe daraja eh? Tukitaka kuomba kwa president tuombe zile vitu kubwa kubwa kama daraja. Mimi nimewaomba wakirudi huko Migori waangalie vile watatengeneza hiyo daraja, ndio watoto wawe wakiwa na wasiwe na shida wakivuka hiyo daraja. Pili, mambo ya school feeding. Najua ni pesa huwa haitoshi kwa sababu kuna vitu nyingi hiyo pesa inataka ifanye, lakini si Rahab ni mtoto wenu? Rahab, si wewe ni mtoto, wewe mtoto kutoka huku? Tafadhali muangalie vile tunaweza kufuata feeding program. Nimesikia watoto walemavu wanatoka mbali, wanakuja wanaketi huku the whole day na wapati chakula. Please try and ensure that we get something. Hata kama tutaanza tu na hii shule moja. Mimi kuna shule nimeanza nayo kule Awendo, na hata hainigharimu pesa nyingi, na nimekuwa nikiwapea chakula kutoka kwa mfuko ya my friends for the past one year. Kwa hivyo inawezekana. Tuangalie vile hata tunaweza kukuja pamoja, tuone kama tutaanza na hawa watoto ambao wanasumbuka hapa. La mwisho, Mama Country, ukirudi Nairobi, waambie rais wetu sasa amefungua mlango. Na najua Wakuria walitangulia na sisi tunakuja, na mkicheza tutakuwa mbele. Unaona vile mama amekuja na tumeketi hapa. Siku nyingine nikisikia mtu sasa hataki Ruko, sisi tutaenda mbele na tutamsupport in future. Tunangojea tu firimbi kutoka kwa baba. Na tena nataka kukushukuru vile mlilinda baba Addis. Kweli tulifurahi sana. Na tunangojea hizo whatever they are discussing wakimaliza, na nimeona nimejaribu kuangalia, ninaona mwelekeo vile inaenda, na hivi karibuni najua kila kitu kitakuwa sawa. Mwambie tena president wetu, najua watu wanaongea mambo mingi, lakini sisi Wajaluo tunasema ile machunga ambayo iko na machunga imeiva vizuri ndiyo inatupiliwa mawe, si ndio? Kwa hivyo yeye aendelea na kazi, afanye kazi, watu wetu wasaidike. Kwa hayo machache, kwa sababu hatuna wakati, tunataka tukimbie pia tuende tuone watu wa Nyatike. Wamama nitarudi tuongee tena, nione kuna wamama walipewa pesa, nataka nitarudi niangalie kama kweli wanafanya kazi na hiyo pesa walipewa, si ndio? Si kuna wamama walipata na wengine hawakupata.
Sasa wale walipata tunataka kujua wanafanya nini na hiyo pesa, na wale hawakupata tunataka pia hao pia wapate, ndio tuendelee pamoja. Kwa hayo machache nitarudisha kikopo hiki kwa MP.
Hebu makofi kabisa kwa Mama County. Na tena nataka niwaambie kuwa Mama County anatupenda na anapigana hata na FGM hapa Kuria ili watoto waweze kusoma. Na kwa sababu tuko na PS wa Social Protection, najua atatusaidia tena sana. Na nataka nikurudishe hapa PS kwa heshima, alafu umkaribishe mama yetu wa taifa aje asalimie Wakuria hapa. Si ni sawa sawa? Asanteni sana. Karibu PS.
Asanteni sana Mheshimiwa Mathias. Sasa tumefika kilele ambayo tunakaribisha mgeni wetu wa heshima. Tusimame sote tumkaribishe mama wetu wa taifa. Karibu.
Asante sana PS wetu, na asanteni nyote, tunaweza kuketi. Joseph Motari, Principal Secretary, State Department for Social Protection and Senior Citizens Affairs. Honorable Jonathan Mueke, Principal Secretary, State Department of Livestock Department. Dr. Agnes.